Simba Sports Club hivi sasa wamebakiza michezo mitatu tu ya Ligi Kuu Tanzania Bara ili kuwa wameumaliza msimu wao hivi sasa, na tayari wameshaondolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, vile vile wameshaondolewa kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Kubwa zaidi ni taarifa ambayo inamhusu beki wa Simba Sports Club JOASH Onyango ambaye amemaliza vibaya kabisa hivi sasa katika mechi kadhaa ambazo amecheza akiwa anaaminiwa na kocha Robertinho katika safu ya ulinzi akisaidiana na Henock Inonga. Mchezaji huyu amekuwa na makosa kadhaa ambayo yamegharimu timu ya Simba Sports Club hivi sasa katika michuano kadhaa ambayo wameshiriki. Na taarifa ambazo zinatoka kabisa ndani ya Simba ni kwamba mchezaji huyu na beki wa Simba Sports Club JOASH Onyango ameomba mwenyewe kwa ridhaa yake kuondoka katika kikosi cha Simba Sports Club mara baada ya msimu huu kuwa umeshamalizika. Amewaomba kabisa na akawaambia kwamba kwa jinsi ambavyo Simba Sports Club ina malengo makubwa, mimi ni miongoni mwa wachezaji ambao sitakiwi kuendelea kubaki kwenye kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu akili yangu inataka lakini mwili unakataa, na wengi kama tunavyomuona JOASH Onyango umri wake umeenda, japokuwa anakuwa kuna nyakati anaonyesha kiwango bora, lakini tayari umri unakataa. Akili inataka kufanya jambo lakini mwili unakataa. Amekuwa akigharimu Simba Sports Club kwenye magoli kadhaa na makosa kadhaa katika safu ya ulinzi. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe katika kikao ambacho walikuwa wamekaa viongozi wa Simba Sports Club na wachezaji, yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameomba kwa ridhaa yake aweze kuondoka katika kikosi cha Simba mara baada ya msimu huu kumalizika. Na pia amesema kama itawezekana hata hizo mechi tatu ambazo zilizobaki za Ligi Kuu Tanzania Bara Simba kumalizia msimu, basi asiweze hata kupewa nafasi kuendelea kucheza. Lakini pia aliongezea kwa kusema kwamba kama wao watapenda kuendelea kuwa naye, kama hawana malengo makubwa basi waendelee kuwa naye, lakini kama wana malengo makubwa zaidi, yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao hawafai kabisa kuendelea kubaki katika kikosi cha Simba msimu ujao. Ni busara ambazo ametumia JOASH Onyango yeye mwenyewe kuomba kwa uongozi wa Simba Sports Club kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji wale ambao hawatakiwi kuendelea kusalia katika msimu ujao. Inatakiwa yeye miongoni mwa wale wachezaji na yeye inatakiwa aondolewe kwa sababu binafsi yake mwenyewe anaona kabisa akili yake inahitaji kufanya jambo lakini mwili wake unakataa. Kwa hiyo imebaki tu ni kwa uongozi wa Simba Sports Club wao kama wataamua waendelee kubaki naye au wamuache aende akamalizie soka lake katika klabu zingine huko ambako atachaguliwa kwenda. Lakini kubwa zaidi tu ni kwamba JOASH Onyango yeye mwenyewe binafsi ameomba kuondoka katika klabu ya soka ya Simba mara baada ya msimu huu kuwa umeshamalizika. Wewe ni shabiki wa Simba Sports Club, pia wewe unaweza ukawa ni mdau wa soka. Je, hiki ambacho amekiomba JOASH Onyango kwa uongozi wa Simba Sports Club, yeye kuondoka mara baada ya msimu kuwa umemalizika, je, kipo sahihi kwa upande wake? Na vipi wewe mdau wa soka una maoni gani juu ya kiwango ambacho amekionyesha JOASH Onyango katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, michuano ya klabu bingwa barani Afrika na hata katika michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup? Kiwango ambacho amekionyesha ni kweli kimekuwa ni kibovu ambacho kimemsababisha yeye mwenyewe binafsi kuomba aondoke katika kikosi cha Simba mara baada ya msimu huu kuwa umemalizika. Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Nikukumbushe tu unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.